Vipi, kulikoni hapa kwangu? Unasubiri?
Nimemsubiri Jackie.
Unamsubiri nani?
Nimemsubiri Jackie, kwani hujasikia?
Una issue gani na mke wangu?
Haikuhusu. Haikuhusu.
Jafari, nimekuuliza una issue gani na mke wangu?
Haikuhusu, ni masuala ya kifamilia, haikuhusu.
Unaniambiaje haikuhusu wakati ni mke wangu? Hivyo unajielewa unachokiongea wewe?
Sasa kwani wewe mwanangu una shida gani mwanangu? Mimi simekwambia nimemsubiri Jackie, kwani nimekusubiri wewe? Si upite na mishe zako.
Hivi nani ana shida kati yangu mimi na wewe? Nani ana shida? Eh? Nani mwenye shida? Yaani unakuja kwa mtu unamuulizia mke wangu na kuuliza una shida gani na mke wangu, unaniambia eti haikuhusu.
Sasa unataka nije niseme na shida na wewe, basi na shida na wewe. Njoo sasa, unajua shida yangu ni shida ipi? Mimi nishakwambia na shida na Jackie na mambo yangu.
Nisikilize nikwambie Jafari. Hata siku moja sijawahi kukuvunjia heshima. Hata siku moja sijawahi kukuvunjia heshima. Nitakuja kukuvunjia heshima mtaa mzima wanione mimi mtu mbaya.
Wewe nini wewe?
Usiniambie wewe nini? Yaani usiniambie wewe nini kabisa.
Wanadamu mwingine vitu vingine legeza.
Ah, okay. Naongea sana kwa sababu sina action, naongea sana, si ndio? Sasa
Hapana.
ondoke.
Mwanangu, tulie mwanangu.
Ondoka, nenda kwako. Nenda kwako Jafari. Jafari nenda kwako. Nenda kwako.
Huyo Jackie wewe usiingie naye, si mimi mwenyewe nitakuja nimpate huyo. Nitakuja nimpate afu tutaishi naye, afu mimi sitohangaika kama hivi. Ama mateso yote zinapata kwa sababu uko naye wewe mshamba nini wewe? Wewe unanichukuliaje au kwa sababu nakuja kumng'ang'ania ng'ang'ania hapo? Wewe nini bwana? Wewe usinisemeshe hivyo wewe. Wewe nini bwana wewe?
Jafari nitakuja kukuharibu ujue.
Poa tu.
Huyu ananichukuliaje huyu mshikaji?
Hii mbona unakuwa sio muelewa wewe mwanamke? Si nimeshakwambia sikutaki, mbona king'ang'anizi kama hivyo?
Ashi. Mbona ghafla?
Ghafla. Yaani wewe mwanamke mimi sikuelewi hata una akili gani? Kila siku kung'ang'ania tu wanaume za watu kama hivi. Unashindwa kufanya kazi zako, si una mume wako wewe?
Ashi, leo ndo unajua kama mimi na mume.
Eti leo najua kama wewe una mume. Kwa kama wewe una mume, si umeolewa wewe? Naomba unisikilize. Nachotaka kukwambia ni hivi kwamba kuanzia sasa hivi sikutaki. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Ashi, kwa nini? Nimekukosea nini? Sikuelewi.
Unielewi, si ndio hivyo?
Ndiyo, sikuelewi Ashi.
Utanielewa tu. Ninapotoka hapa, naomba nisione message yako wala nisione simu yako. Na wala sitaki unisumbue kuanzia sasa hivi.
Kwa nini Ashi? Kwa nini ghafla? Kwa nini?
Naomba uniachie.
Naomba unisamehe.
Hivyo watu wengine wana nini? Mtu ukishakwambia sikutaki, mbona unakuwa sio muelewa? Hutakiwi, ukiachwa achika.
Nakupenda Ashi.
Naomba uniache mara ya kwanza.
Sikuachi.
Ya pili naomba uniache. Ya tatu naomba uniache. Oh, nadhani tu. Hebu.
Ashi.
Wewe mwanamke gani usielewa? Wanaume wote wa mtaani kote hapo unashindwa kutoka nao mpaka mimi. Naomba fanya mambo yako.
Tatizo nakupenda.
Naomba usinifuatilie. Baya.
Ashi.
Unajua mimi wanawake nawashangaa sana. Yaani mtu upo lazi uende huko saluni ukanunue nywele za gharama uziweke kichwani, isitoshe nywele zenyewe sio za kwako. Ah, unaniacha hoi sana.
Kwapo unanitengeneza au unanisimanga?
Hapana baby, mimi sikusemi wala nini, lakini tu ukiuhalisia, ukiangalia hizi nywele sio za kwako.
Msubiri. Kwanza nimependeza sijapendeza?
Au kweli umependeza.
Nimependeza.
Eh.
Sasa kwa nini unanisema kama nimependeza? Au ndo unaionea huruma hela yako? Unalilia hela yako hapa tena.
Ah ah.
Baby, haipo hivyo, ila tu ni kwamba hizi nywele sio za kwako. Huenda hizi nywele ni za marehemu huko, wamekuja, umeenda kununua manywele yasiyoeleweka, watu washakufa huko, wameenda kutengeneza tengeneza kiwandani, nyewe mnanunua tu nywele zisizoeleweka.
Bana we, tuishie hapo hapo tusije tukagombana nikakushindisha na njaa leo, niache. Utaenda kupika mwenyewe tunapoelekea. Shauri yako.
Basi mke.
Ya kikumbe upo huku. Sasa hivi shemeji.
Safi, mambo.
Safi mzima. Shoga yangu. Kumbe upo na shemeji, maana kupo nimekuja huko nyumbani kwako nimegonga upo. Kumbe upo kuani.
Tumekaa huko tunapumzika.
Sasa shoga yangu kuna jambo langu nataka unisaidie sana, kuna upo na shemeji siku itawezekana.
Na shida gani?
Nilikuwa nataka unipeleke kwa Amy pale juu.
Yaani hapa kutoka itakuwa kipengele. Si unajua tena huyu bwana mzee.
Kwa shoga yangu wala hujakosea.
Ndio hivyo.
Naona wenzangu sasa hivi mpo na mapenzi ya kisharukani.
Wewe.
Alafu wewe ila wewe uache vituko vyako. Alafu shoga yako anaongea kweli, sijui msalamu.
Afu mwenyewe si mwenzegi kabila gani? Achana naye aende.
Yaani leo nimekukunja mkunjo wa Brazili. Unajua Brazili, Brazilian hair. Hizi wanaita Brazilian hair. Yaani ukitoka hapa kama mwanamke wa Kibrazili yani peace. Peace matter.
Nacheka kama mazuri. Ah, sawa.
Brazilian hair.
Ndio hiyo eh.
Aha.
Asante.
Ngoja hapa nikumalizie kukunja. Brazilian?
Kwa Brazilian ndio inakuwa hivi.
Brazilian hair.
Ah.
Hair Brazil. Brazil.
Nikitaka nikasuke Brazilian yeye unaweza? Utakuja unifukuze humu ndani mimi eti nimemaliza hela zako.
Ah ah. Haya bwana.
Nimalizie haraka tukasonge ugali.
Ubwabwa nimekwambia.
Mi ubwabwa mchana.
Usinifanyie hivyo. Wewe unajua mimi napenda kabisa ubwabwa. So ukinipikia mambo ya wali tena mpaka mambo ya ugali tena, mambo yanakuwa mengi. Unachanganya mafaili.
Mchana ubwabwa kweli, usiku pia ubwabwa. Usiku jana umekula ubwabwa. Jamani.
Usinifanyie hivyo mke wangu.
Na sawa, sawa.
Na jana au marafiki zako wanaponitolea mimacho kwa barabarani.
Kwa sijui wangu angalia usoni hapa.
Hey! Sharukani unamwangalia Sharukani. Hizo dharau gospel na Sharukani. Sharukani.
Mimi nikajua Molaba.
Mke wangu sura ile mimi nipeleke wapi hapa?
Basi bingulishe kipenzi changu.
Sishakwambia mimi siri, kwani vipi? Simekwambia mimi hapa siri. Unaanza kuniletea mimi habari zako, unaanza kunilisha.
Sasa ndo tupe chakula.
Sasa ndio unanilishaje kama mtoto? Kama nimekwambia mimi mtoto, nishakwambia mimi siri.
Si mume wangu.
Acha dharau, nishakwambia mimi siri, mimi siri. Unaanza kunidadi, unaanza kunilisha lisha. Kwani mimi nimekwambia mimi nani? Wewe vipi bwana?
Uko sawa kweli mume wangu?
Sipo sawa vipi?
Wewe unatupaje chakula eh?
Si umevitafuta wewe, natupa kwa sababu nimetafuta mimi. Wewe unaniambia nini?
Shemeji.
Niambie.
Fresh shem na bwana nilipokukuta. Maana umbulo kwa unaona hapo. Niko nakuja nyumbani kwako. Mani.
Kwema lakini.
Kwema. Ila sio sana.
Kwa nini?
Yaani nilipotoka huku basi mpaka nimefika hapa. Na kitu nilikuwa nataka nikueleze, na ndio maana unaniona niko hapa.
Okay, sawa, niambie shemeji yangu.
Shemeji, kuna jambo mimi linaniumiza sana moyo wangu. Na naona kila ninavyolifumbia ninavyokaa kimya, naumia mimi, namaanisha moyo wangu unabubujika kidogo kidogo kila ninapokaa. Naona nikisema au nikikwambia mimi nitapata nafuu.
Sawa, niambie.
Shemeji, kilichonileta mimi hapa, shemeji,
Leila. Yaani kama una jambo la kusema ni bora hata uliseme. Lakini ukiniweka mimi njia panda, nashindwa kukuelewa kabisa, yani maana yako ni nini. Hem, niambie una shida gani?
mkeo Jaki amekuloga.